Sasa hivi polisi jamii wa Mabibo wanafahamika kwa uniform. Akija polisi jamii ambaye hana uniform, ni vizuri huyo tutamtambua kiurahisi. Lakini kwa sasa hivi polisi jamii wa Mabibo unawatambua kwa uniform. Kwa hiyo jambo jema sana, na sasa hivi nchi yetu Tanzania nzima polisi jamii ndio inayofanya kazi. Niwaombe sasa tushirikiane wote, polisi jamii na jeshi la polisi pamoja na uongozi wa mtaa na kijiji, kuhakikisha kwamba polisi jamii wetu hawa wanaendelea kuwepo. Kuna changamoto moja ya michango kwa ajili ya hawa polisi jamii. Wananchi wanakuwa ni wagumu sana kutoa michango yao, lakini hawa wakiondoka hapa hapatokalika. Thamani ya hawa, hiyo 1000 au hiyo 5,000 mliokubaliana kwenye mitaa yenu ni ndogo sana kuliko swala la ulinzi. Unapoibiwa pesa zako unazoporwa, unapoporwa ni hasara kubwa sana wewe unayeporwa au wewe unayeibiwa. Ndugu zangu, sasa nyie mlipewa uniform mpya, zitumieni vizuri hizo uniform. Ukivaa uniform hiyo alafu unaonekana umelewa, unatia aibu. Sio aibu tu, lakini pia unatufedhehesha. Wewe umevaa uniform alafu unanuka viroba, haipendezi sana. Lakini pia zitumieni vizuri kwenye kazi za ulinzi pale muda unapokuwepo. Jitambue kwamba wewe umetoka wapi na unafanya nini. Tunashirikiana sana na wenyewe. Hatutaki polisi jamii awe anapata matatizo. Inatukera sana wenzetu ambao wanatusaidia katika masuala ya ulinzi anapata tatizo. Kuna tatizo la kibahati mbaya, lakini kuna tatizo la kujitakia wewe mwenyewe. Haya kujitakia wewe mwenyewe achana nayo. Hayo ya bahati mbaya basi tutasaidiana.
Ili kutokutusumbua na kutokusumbua polisi jamii, wazazi tuko hapa na mzee mwenyekiti pale alisema yuko kwenye kamati ya maadili. Tuimarishe maadili katika familia, tuwalee watoto katika njia ipasayo, tuwapeleke watoto wetu shule, tusiwaache watoto bila shughuli ya kufanya, kwa sababu wanapokaa bila shughuli ya kufanya ndio wanakuja kuwa wahalifu. Ukiona mahali uhalifu ni mwingi, kuna mahali mtu kafeli. Lakini kwa watu wasiojua kufikiria kwa haraka, watu wavivu wa kufikiri, wanasimama kwenye majukwaa watasema polisi wanafanya kazi gani? Lakini huyu aliyefanya uhalifu anatoka wapi? Wanaitwa wengine wanajiita panya wale watoto. Sasa huyu mtoto mpaka anajiita panya, hana baba, hana mama. Jukumu la huyu baba na mama waliomzaa, alipomzaa akamaliza, hakumlea. Je, alitakiwa amlee katika namna gani? Nikipita huku mitaani nakuta kuna makanisa. Kama kuna sehemu kuna nyumba za ibada nyingi ni Mabibo. Mabibo ina nyumba nyingi za ibada. Kuna makanisa, kuna misikiti, kuna madrasa nyingi. Mtoto katoka shule, mpeleke madrasa akafundishwe maadili, afundishwe kuogopa mali ya mtu mwingine, afundishwe kuogopa kumdhuru mtu mwingine. Mpeleke kanisani Sunday school, afundishwe, msimamie, asiende kukaa kwenye vijiwe, aogope, ajue kwamba kumwibia mtu mwingine ama kumkata panga mtu mwingine ni kosa, ni kitu kibaya sana. Ajulishwe tangu akiwa mtoto mdogo wa miezi miwili mitatu, afundishwe. Kwa hiyo nilikuwa nawaombeni jamani, wazazi wenzangu, tuwalee watoto, tuwalee watoto. Watoto si kuwalea sio kuwapa chakula peke yake ama kuwanunulia nguo.
Kuwalea katika maadili tangu akiwa mdogo, mwambie jambo hili ni baya, acha.
Sare hizi zimetolewa na mdau wetu mkubwa wa maendeleo, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, na kwa niaba ya uongozi wa wilaya, halmashauri ya manispaa ya Ubungo, kamati ya maendeleo ya kata ya Mabibo na uongozi mzima wa CCM kata ya Mabibo, tunasema asante NIT, asante kwa ukarimu wenu na Mwenyezi Mungu awabariki. Ulinzi shirikishi ndiyo kimbilio la wananchi kuhusu usalama wao na mali zao. Katika kata ya Mabibo iliyo na wakazi wapatao 74,877 inayo jumla ya vituo vinne vidogo vya polisi vya Mabibo, Luhanga, Relini na Mpakani. Tunajivunia kuwa na ulinzi shirikishi katika mitaa yote sita ndani ya kata yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikundi vya ulinzi shirikishi huratibiwa na wakuu wa vituo vyetu vinne vya polisi ndani ya kata yetu, na pamekuwepo na utulivu unaowawezesha wananchi kulala kwa amani na utulivu licha ya matukio madogo madogo ambayo ni ya kawaida. Tulishukuru sana Jeshi la Polisi kwa kutimiza wajibu wake wa ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Shukrani za pekee zimwendewe Amiri Jeshi yetu Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anaitendea haki nafasi yake na ana uchungu mkubwa na wananchi wake. Leo ni siku ya adhimisho la siku ya wanawake duniani. Hongera wanawake wote, lakini hongera rais wetu ambaye ni mfano bora kwa wanawake nchini Tanzania.
Tuliona umuhimu wa kuwa karibu na wenzetu, majirani zetu. Tunasaidia vitu vingi sana, tuna wanafunzi wengi kweli, na wengi wanakaa hapa jirani zetu. Kule ndani mabweni yetu ni madogo sana. Ukilinganisha wanafunzi wanaokaa kwenye hostel zetu ndani ni kama 2%. Kwa hiyo 98% ya wanafunzi wanakaa nje. Tukaona ni vyema tukishirikiana na wenzetu ili wanafunzi wetu wakae salama. Walinzi wakiwa wanatembea na uniform itasaidia vitu vingi sana. Hata mwanafunzi akimwona anaweza kusema huyu katoka mahali fulani. Kwa hiyo tukaona ni vyema sana kushirikiana na wenzetu, kwa tukatoa angalau kwa kuanzia, tumetoa uniform sio nyingi sana, lakini tutaendelea kutoa hii vitu, sio kama tunaishia leo, ni mwanzo tu. Kwa hiyo naomba tuendelee kushirikiana.
Niseme kwanza nawashukuru sana na naushukuru uongozi wa chuo cha usafirishaji NIT kwa kuweza kutupatia uniform vijana wetu 35 katika jambo zima la ulinzi mtaa wetu wa Mabibo. Lakini baada ya kupata sare hizo, labda tu niwaambie wananchi wangu, hii spidi kama ilikuwa 70, sasa tunakwenda spidi 80 mpaka 90 kuhakikisha mtaa huu unabaki kuendelea kuwa salama. Nyuma tulikotoka tulikuwa tukipata shida sana jambo zima la ulinzi na matukio ya mara kwa mara, lakini sasa hivi ulinzi umeimarika. Tumetengeneza zoni 7 katika mtaa wangu na kila zoni na askari wasiopungua 6 mpaka 7. Kwa hiyo ulinzi umeimarika na tuna radio call 10 za kufanya mawasiliano kila kukicha na kujua je, zoni fulani na tukio gani limetokea na mpaka sasa usalama ukoje zoni fulani. Hii mawasiliano yanakuwa kila wakati tukiwasiliana kukicha na hata usiku unapoanza kufika saa 5, lakini ukicha ikishafika saa 12 huwa tunakusanya taarifa zote za mitaa mzima kupitia zoni. Lakini changamoto kwa wananchi, kwanza kabisa kwenye namna ya kutoa mchango umekuwa wagumu mno. Unapotoa mchango tunafanya kiasi kwamba sisi mpaka tuanze kuwatisha ndio aweze kutoa mchango. Huu ulinzi ni ulinzi wa hiari na ulinzi jamii, polisi jamii. Kwa hiyo kinachotakiwa lazima walipe pesa kwa wakati ili ulinzi uweze kuimarika. Lakini la mwisho, changamoto ya mwisho kabisa, wanaanika nguo usiku nje, nguo nyingi, na milango wakati mwingine hawafungi, wanaweka vyombo nje. Kwa hiyo walinzi wangu wanakuwa na kazi mbili, wanapita maeneo kuhakikisha je, milango ile unapoachaga wazi imefungwa, na kama iko wazi anagongewa ili atoke aweze kufunga ule mlango.
Naitwa Aurelia Thomas Luvanga, mimi ni polisi jamii katika mtaa wa Mabibo. Leo tumeazimisha maadhimisho yetu ya kukabidhiwa sare na zitatusaidia sana. Maanake kuna kipindi tulikuwa tunatembea tunavaa tu nguo za kawaida, wanatuchukulia kama vile ni vibaka, lakini hizi sare ambayo tumekabidhiwa na NIT tunashukuru sana.
Na tunamshukuru mwenyekiti wetu kwa kutushirikia hizi sare, mwenyekiti wetu ambaye anaitwa Saidi Kitogo. Sisi makamanda ambao na leo ni siku ya wanawake duniani, na mimi nikiwa mmojawapo mwakilishi kwa upande wa ulinzi shirikishi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali na serikali ambayo inatuamini kwa upande wa polisi, sisi ambao tuko huku chini ambao tunashughulikia sana wahalifu, kwamba tumefanya jeshi la polisi lisiwe na kazi nyingi sana, kwa hiyo kushirikiana na sisi ulinzi shirikishi.
Naitwa Dominic Mabula, ni PJ wa Kisimani Kati Mabibo. Kwa siku ya leo tumekabidhiwa uniform hizi, kitu ambacho ni kilio chetu cha muda mrefu sana. Kilio chetu cha muda mrefu sana, tukipambana kila siku tukilia uniform, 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 uniform. Hatimaye leo tumevisha uniform hizi hapa, ni furaha kwetu. Tumefanya kazi miaka mingi sana yule bila kuwa uniform. Leo tumevaa sare hizi hapa, tutazipambania kwamba amani na mtaa uwepo kupitia uniform hizi, tutazifanyia kazi kupitia uniform hizi. Kwa hiyo mimi kwa ujumla sina mengi. Nashukuru mno, shukuru mno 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 kwa kupata uniform hizi. Nawashukuru sana NIT. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Muendelee kutusupport, muendelee kutusaidia hata kwa mahitaji mengine yanayohitajika. Muweze kutusaidia. Mungu awabariki sana. Sina mengi zaidi hayo. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Bashiru Abedi Juma. Uwepo wa polisi jamii kwa kata yetu ya Mabibo utasaidia sana, kwa sababu utakuwa unasaidia hata polisi kwa ajili ya matukio. Pia na sasa hivi polisi jamii wamekuwa na sare maalum ambazo hata ukikutana naye saa 8 usiku huwezi ukakimbia. Unajua wale ni polisi jamii. Na wao pia kuna wale wengine wanajifanya polisi jamii wa zamani, ana nguo zozote walikuwa wanakaba, lakini kwa sasa hivi hawezi kukaba tena, kwa sababu wale wana nguo ambazo zinafanana. Hata ukikutwa na wewe na wale jamaa wakikuuliza bwana wewe nani, ukisema polisi jamii tayari haufanani nao. Kwa hiyo kwa kata yetu ya Mabibo kwa sasa hivi na fly na hisi imeisha hii.